Wananchi wa Simanjiro tuwapongeze wajumbe wa mkutano mkuu kutoa maamuzi ya kipekee kuipitisha fomu ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa ni yeye mgombea wa CCM pekee nchi hii ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuwapongeze nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwapongeze nyinyi. Sisi kama wanasimanjiro tulijitoa kwa pamoja, tulisema tunamlipia Daktari Samia Suluhu Hassan fomu yake ya kugombea urais, na leo nyinyi mmetuthibitishia kuwa ni fomu moja inatoka Tanzania. Sisi tuwapongeze sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tukuhakikishie, Mheshimiwa Diwani hongera sana. Lakini sisi tuwahakikishie miradi yote inayoonekana Tanzania ameletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine yeyote. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan ndio pekee ana bajeti ya pesa, sisi wengine tunasimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwapongeze wakina mama. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama. Lakini tukuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda wafugaji.
Kanda Sikira oye! Chama safi! Haya, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti sasa, wakati anaendelea kusogea hapa, zawadi ya kwanza ni kwa mgeni rasmi. Asante. Haya.
Tunakuja kusherehekea ushindi wa Chama cha Mapinduzi, na mimi kwa kujiamini nikaja kama jirani, kama mdogo wangu aliniita akiwa na wazee wake, wamenipa heshima ya hali ya juu. CCM oyee! Mkutano mkuu wa taifa ukaamua kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan yeye apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali kuu mwaka huu. CCM oyee! Maamuzi yenu yamekuwa hivyo kwa sababu ya shughuli kubwa iliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea nyinyi maendeleo katika vitongoji vyenu, katika vijiji vyenu, ndani ya wilaya yetu na ndani ya taifa letu kwa ujumla. CCM oyee! Heshima pekee wananchi mmeamua kuiheshimisha mama yule ni kumpa kura za heshima, na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nawashukuru sana na niendelee kuwapongeza. Alipokuwa amesimama mheshimiwa diwani wa kata hapa, ametaja utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mheshimiwa diwani nikupongeza kwa sababu umetaja mwenyewe kwamba ni ilani ya CCM. Sio wale wanaosimama na kuibinafsisha utekelezaji wa CCM kama ni wao wao ndio wamefanya binafsi. Chama cha Mapinduzi kimemtuma rais, Chama cha Mapinduzi kimemtuma diwani, Chama cha Mapinduzi kimemtuma mheshimiwa mbunge waitekeleze ilani yake na si vinginevyo. CCM oyee! Hakuna yeyote katika wale wanaoruhusiwa kusema jambo na kuiweka nyuma ilani inayoitwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, itakuwa ni makosa makubwa sana. CCM oyee! Kilio chenu mliokisema mbele yangu lazima ikatekelezwe na sio maombi. Na mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya leo niko hapa Kandasikira. Nawapongeza kwa sababu mmepata bahati ya wawekezaji Kandasikira. Lakini nataka niwaambie wawekezaji walioko Kandasikira, hatukuombeni kushiriki maendeleo katika maeneo mlioko, lakini tunakutakeni kwa sababu ni matakwa ya kisheria. Hatuwaombi mfanye hivyo na tunawataka mfanye hivyo mara moja. Sisi Mheshimiwa diwani, nataka nikuagize kafanye kazi yako. Hii ni kata yako. Hakikisha unashirikiana na RMO anayeleta wawekezaji ndani ya kata yako. Taarifa rasmi tunaitaka wanapokuja katika maeneo ya uwekezaji. Hatuwazuii wawekezaji katika maeneo yetu, lakini tunawataka wawekezaji wafuate utaratibu wa kisheria na watambue kwamba jamii walioko pale lazima washirikiane nayo. CCM oyee! Sisi sio mrefu tutakuwa na halmashauri kuu ya wilaya ya Simanjiro. Mimi ndio mwenyekiti wake. Nitaendelea kutoa maagizo kwa DC, wawekezaji wote walioko ndani ya Simanjiro wakafanya majukumu yao, waache kukwepa majukumu.
Wafanye kazi ya kushirikiana na serikali ya Samia Suluhu Hassan kuwaletea wananchi maendeleo. CCM oye!